Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Kwa siku ya leo nataka nikuletee faida ambazo hutokana na walnut. Watu wameniuliza sana kuhusiana na walnut. Walnut ni jamii ya karanga, lakini sijapata lugha au jina lake nzuri kwa lugha ya Kiswahili. Ya, na ndugu mtazamaji, kama unavyoona hizi ndio tunaita walnut. Angalia vizuri, hizi ni walnut. Ukiangalia vizuri walnut ilivyokaa kwenye kokwa lake, kwenye lile kokwa, basi imekaa kama ubongo wa binadamu jinsi inavyokaa kwenye fuvu la kichwa. Sasa Mungu ni wa ajabu sana. Mara nyingi walnut ni nzuri sana kwenye ubongo, unaona, kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukiangalia walnut vizuri, ukitafuna uhisi kama unatafuna kitu, lakini inakuwa na mafuta sana, haina fibers nyingi sana. Ina fibers lakini almond ina fibers nyingi. Almond ukitafuna utahisi kabisa unatafuna kitu, lakini sio walnut. Na kwa kutafuna tu unaweza ukakinai haraka ya kuliko ukitengeneza kwa njia ya poda au njia ya unga au ukichanganya na vyakula. Hii ndio walnut fresh kabisa ya kutoka Erastobe Food Product. Nataka nikwambie faida tano tu za nguvu. Kwanza kabisa, walnut inapambana na lehemu chafu katika mwili wa binadamu, cholesterol, hasa bad cholesterol tunaita low density lipoprotein, yani LDL, na kuongeza mafuta mazuri katika mwili wako au lehemu nzuri inayojulikana kama high density lipoprotein, yani HDL. Ni kwa nini? Kwa sababu kwenye walnut kuna aina mbili za mafuta, kuna linoleic na linolenic. Linoleic inayopatikana kwenye walnut ni asilimia 31.8. Ya, sasa hii inaenda kuboresha nerves, neva za fahamu kukaa vizuri kabisa, lakini pia zinajenga antibodies ambazo zinapambana na invaders au magonjwa nyemelezi katika mwili wako. I say ukitumia walnut huko utakuwa na performance kubwa sana. Kama wewe ni mwanafunzi tumia walnut. Kama wewe ni mwalimu tumia walnut. Wale ambao wanatumia akili sana tumia walnut, utakaa vizuri. Na hata kama una mtoto mdogo atumie walnut na almond. Ipo siku utaniambia, ila tumie mfululizo. Lakini mafuta aina ya pili ambayo walnut nayo inajulikana kama linolenic fatty acid, ambayo hii inapatikana kwenye walnut kwa asilimia 6.8. Linolenic inapambana sana na hizi inflammatory au vimbe mbalimbali katika mwili wa binadamu. Na faida namba mbili ya walnut au kutumia walnut, upambana na kisukari katika mwili wako, diabetes type 1 na 2, aina ya kwanza na ya pili. Hii ni kwa nini? I say walnut hubeba carbohydrate au wanga kwa asilimia 13.5 tu, na ina contain sukari aina saccharose pamoja na dextrose. Hivyo basi inakufaa wewe ambaye una kisukari kwa sababu haina wanga. Of course kwa sehemu kubwa sana ina mafuta ina mafuta. Kwa hiyo mafuta haya hayanenepeshi, ni mafuta ambayo hai take long chain, yani haichukui mwendo mrefu sana katika kuyeyushwa na mwili wako. Ina take short process, inachukua mchakato mfupi sana na hatimaye inafanya mwili uweze kukaa vizuri kabisa. Hii ndio walnut. Na faida namba tatu ya walnut, walnut ni rafiki yake moyo. Moyo kati ya mbegu ambazo zinafanya vizuri kwenye moyo ni pamoja na walnut. Inapambana hizo coronary disease, magonjwa kwenye moyo kama heart failure, moyo kufeli, heart attack, mshtuko wa moyo na kadhalika. Kwa sababu walnut inayo vitamini B ya kwanza inayojulikana kama thiamine, ina vitamini B ya pili inayojulikana kama riboflavin, ina vitamini B ya tatu niacin, ina vitamini B ya sita inayojulikana kama pyridoxine. Hizi zote hupatikana kwenye walnut. Macho kuona vizuri, neva za fahamu, kumbukumbu kimaana ya memory ya inakusaidia, lakini pia homoni ya dopamine inarekebisha, pituitary hypothalamus inarekebisha vizuri, ni chakula chake. Kwa mtu ambaye ana matatizo ya moyo atumie walnut, atakaa vizuri kabisa. Hizi ni walnut. Hizi ni nini? Ni walnut. Tumia walnut. Kume pia inafanya vizuri sana kama nini? Kama walnut. Na faida nyingine ya walnut, walnut hupambana na matatizo ya uzazi, sexual disorders, kwa kiasi kikubwa sana, na pia itakuepusha na ugumba kwa mwanamke na kwa mwanaume pia.
Kwa sababu ina essential fatty acid ambazo ni nzuri. Kwa hivyo basi itakufanya uwe imara na mfumo wa uzazi kae vizuri. Hata mwanaume zile shahawa, zile sperm and semen zitaboreka na kuwa tough, kwa sababu kwenye mbegu kuna virutubisho, kuna vitamin pamoja na prostaglandins, zote ziko kwenye semens. Zile shahawa zitakuwa na nguvu sana na mtoto atatoka vizuri sana. Na faida nyingine namba 5 na ya mwisho kwa siku ya leo ni pamoja na kuimarisha neva za fahamu na kupambana matatizo ambazo tokea au vamia nerves, nervous system. Hii ni kutokana na kuwepo essential fatty acid ambayo inapatikana kwenye walnut. Kwa wale wenye matatizo ya akili, kwa wale ambao wana matatizo ya depression, kwa maana ya huzuni, matatizo ya ashen, kwa maana ya kukata tamaa, matatizo ya stress, kwa maana ya msongo wa mawazo, watumie sana walnut. Na pia walnut inayo phosphorus, mafuta aina ya lecithin ambayo hupatikana pia kwenye soya, ambayo hata makampuni mengi hutengenezea product zao, pamoja na vitamini B ya 6 tunaweza tukazipata kwenye walnut, na hatimaye ikakusaidia sana kutibu magonjwa yaliyo mengi kwenye system ya nerves. Walnut inayo faida nyingi sana katika mwili wako ndugu mtazamaji. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu mtazamaji, na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Okay, asanteni na wakati mwingine.